Bado tupo katika viwanja hivi vya ndege vya kimataifa vya Mwalimu Julius Nyerere. Hii ni Terminal 3. Mwaka 2020, safari ya wanafunzi kwenda kusoma nchini Ukraine imetimia. Miongoni mwa wazazi waliowasindikiza watoto wao ambao wanatarajiwa kuondoka leo kwa ajili ya safari yao ndefu ya masomo ni miongoni mwa huyu baba. Baba wa nani? Ningependa kufahamu hilo na kisha tuzungumzie safari kwa ujumla ya mwanafunzi.
Sasa mimi ni mzazi wa Franco John Choma ambaye anakwenda Kiev, Ukraine, anakwenda Sumy State University kwenda kusoma medicine.
Okay. Labda baba utakuwa tayari, kuna vitu vingi umeviona tangu maandalizi ya safari ya mtoto mpaka kufikia hapo. Una lipi la kuzungumzia juu ya maandalizi mazima ya safari yake?
Kwa kweli mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana Global. Kwa kweli maandalizi yao yamekuwa mazuri sana, exceptional, hakukuwa na hitches, yani wamekuwa very consistent, wamepanga mambo yao vizuri. Kwa kweli sikuwa na shida kwa sababu hata kwenda kuvisa Nairobi wamepanga vizuri, kuhusu masuala ya COVID wamejipanga vizuri, kwa masuala ya admission, yani kwa kweli wamefanya vizuri.
Bila shaka una mengi ambayo unatarajia kutoka kwa mtoto wako baada ya kukamilisha masomo yake. Hebu niambie unatarajia nini kutoka kwa kijana wako?
Kwa kweli kwa sababu ilikuwa ndoto yake muda mrefu kwamba angependa kuwa daktari, basi namwombea Mungu kwamba hiyo ndoto yake ya kuwa daktari wa upasuaji afanikiwe, lakini natarajia kwamba yeye hapendi tu kuwa daktari wa upasuaji, pia nafikiri alikuwa anataka achukue radiography. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza degree yake ya kwanza basi atakwenda tena kusoma degree nyingine ya masters ya mambo ya radiography.
Tutarajia nini sasa Watanzania kutokana na hiki ambacho kijana wetu anaenda kukichukua nchini Ukraine, Sumy State University?
Kwa hiyo mimi natarajia kwamba akirudi basi atoe huduma kwa Watanzania, atoe huduma nzuri ya afya, kwa sababu afya ni kitu muhimu sana. Kama huwezi kuwa na afya, maendeleo hayawezi kuwepo. Afya ni component muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Yeah, kwa hiyo
Hakuna changamoto ambayo ilijitokeza labda wakati wa yeye kuwa na hofu, mimi naenda kule hivi na hivi?
Kwa kweli kulikuwa na hofu kwanza kwamba kwa sababu ni nchi ngeni, alafu ni Ukraine, tushaanza kusikia labda karibu na Urusi kulikuwa na mambo labda tulikuwa na wasiwasi labda vita na nini, lakini tumekuwa assured kwamba ni nchi ya amani na nimejaribu kusoma basi nikaona haina shida. Yeah.
Kwa hili sasa unawaambia nini Global Education Link?
Kweli na kwanza niwapongeze, alafu pia kwamba waendeleze huu moto wao wa kuwasaidia wanafunzi katika kusoma na kuwasaidia wazazi, kwa sababu kwa kweli Global imekuwa kiungo kizuri sana kwa wanafunzi kwenda kusoma nje. Yeah.
Mimi nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Asante sana. Bila shaka ndoto za mwanafunzi huyu zitaweza kutimia baada ya kufika Ukraine na kuelekeza nguvu zake zote katika masomo yake. Atarudi Tanzania na kutimiza ndoto za Watanzania wengi za kuweza kupata huduma mbalimbali za matibabu. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai na bado niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali juu ya wanafunzi. Hii ni safari ya wanafunzi kwa mara ya kwanza tangu kufunguliwa kwa mipaka nchini Ukraine.